Ikiwa ndo kwanza unafungulia TV yako hii ambayo unasikiliza ni Baraka1 TV. Majira ni saa 12 jioni, ikiwa saa 1 majira Afrika Mashariki. Baba la baba, the one and only town DJP Rajabu Akili Kabonga, nampa salamu na wapeni salamu wote wote, ndugu zangu, mko natusikiliza vizuri sana. Kuna watu ambao wamekuwa wakijaribu kukomante sana kuhusiana na Purusi. Unajua habari ya Purusi bwana ni habari nzito. Na mimi hapo pia nitakuwa niko na kazia kwa hiki kipindi ambacho ni kipindi kigumu. Mnajua tuko wakati mgumu sana ndugu zangu. Wakati huu ni wakati mgumu mno. Sio wakati wa sisi kutafuta mchawi ni nani. Badala yake ni wakati wa kutafuta nini tufanye ili tuweze kupata stability. Sio kama tunaelewana hapo? Tukianza kutafuta mchawi ni nani itatukosti. Tulikubali kusema kwamba wazalendo tufanye organisation yenye iko moja. Haya, tunatengeneza organisation force speciale ya wazalendo iko pale, komanda force iko pale, observance iko pale, log iko pale, porte parole iko pale. Sasa nani mwingine mu wazalendo mwenye atatoa parole ya kusema tufanye hiki mwenye haiko concerne ama mwenye haiko bouche autorisée? Tujifunze kameme jinsi ya kuevite mavitu vimoja vimoja visije kutuingiza mshimo. Na kitu nyingine, nimepata taarifa wanasema hii brigade yetu ya usafi, brigade ya usafi, wanasema wananchi Uvira wanatakiwa kila nyumba ikuwe nalipa 3000 francs congolais. 3000 francs na mingi. 3000 francs congolais ni ya mingi, ni franga nyingi sana kwa mwezi, ni franga nyingi sana. Unaona ndugu zangu? Kwa hiyo meri ya Uvira ichunguze gisi itapunguza hiyo pesa, kwa sababu tunatakiwa kuwa tunalipia usafi, kulipia taka zilikuwa zinakuja zinasombwa zinapelekwa zinawekwa sehemu moja zinachomwa kwa ajili ya kuweza kufanya Uvira ikue salama. Lakini kusema 3,000, haya watu walinunuaga makae za menage za meri, eske zile makae za menage meri iko inazikontrole? Eske banyumba kumi banajua mu makarti zabo makae zabo gisi balizinunua, nyumba gani mko watu wangapi? Eske wako wanafuatilia? Mpaka leo hatuyaona nyumba kumi akifuatilia nyumba zenye zinamzunguruka kusema bwana, hapa naona mtu anaongezeka hapa, hapa naona mtu anaongezeka, tuone kai yako mko wangapi? Hakuna. Na tulinunua na makai. Tulinunua makai ziko, lakini hakuna ufuatiliaji, na hii ni probleme pia. Hatuwezi sema tuanze kulipa franga za usafi. Haya, tutazilipa zinatumika namna gani? Hatuoni magari ya kusomba uchafu mu makartier, mu maveni. Usafi sio barabara tu. Hapana salongo ya barabara. No, salongo ni maveni. Aveni inaharibika tuitengeneze. Ndiyo ndo salongo. Sasa ile franga iko inafanya itakuwa inafanya kazi gani? Ni kusoma tu uchafu. Pepa inaharibika panafanywa vipi? Kwa hiyo ni lazima meri itengeneze hapa. Sisi ni wasemaji wa raia bwana. Lazima tu tuona jambo likija isiwe tu oh, kwa sababu ni usafi ndio twende twende. Tuambiane franga zinaenda wapi? Zinafanya kazi gani? Nafikiri naeleweka hapo. Haya, wananchi wana mengi ya kuzungumza, hebu tuwasikilize.
Na mjambo wa ndugu wa Baraka1 TV, na wasalimu wote katika jina la Yesu. Nasema jambo kwenu nyinyi wote wasikilizaji wa Baraka1 TV. Kama mko salama, Mungu awabariki na Mungu aendelee kuwalinda. Na kusalimu bwana ndugu Kiza Rajabu Akili Kabonga, na kusalimu katika jina la Yesu. Salimu madami yako na wasikilizaji wote. Na salimu na bwana James, General James Sheka Adui, na kusalimu. Na kusalimu mahali pote tunapokuwa, salamu zangu zikufikie kabisa. So Nasalimu na wazalendo wote wanaopambania nchi yetu ya Kongo, wanaojimiza kwa nguvu zao na kwa moyo mwema, na wasalimu wa General Makanaki, General Yakutumba, Ngoma Zito na wengine utatuwafamie wote, na wasalimu katika jina la Yesu, kama mama wote. Mungu aendelee kuwalinda na aendelee kuwatia nguvu na umoja na upendo. Asante. So wandugu, na mimi nataka kugusia hapa kwa hii jambo ya pesa juu ya effort de guerre. Ndugu yangu Rajab Mpanza habari, baba, ndugu, rafiki, utanisamehe kwa kukuretarde papa. Hizi habari sio habari hata za kuikalia na sio habari za kupakala mafuta. Iwe gouvernement central Kinshasa, iwe ministre wa centralisation, ministre de l'intérieur, iwe ministre wa finance, iwe wa budget, iwe wa nini, papa, abana haki wala droit ya kusema ki kuprive wazalendo juu ya effort de guerre. Tunaambiana kweli, na mzigo huu wote kama unaenda ko gouverneur, ni wajibu tu mwingie ko yeye iko sawa chef de l'etat wa province, yeye ndio garant de la province, comme Tshilombo président de la république iko garant de la nation na iko garant de la province, garant de la province. Mabaya yote itafanyikana mprovince. Hawatauliza ministre wa intérieur, hawatauliza ministre wa budget, wa finance, wa budget, wa nini wa nini, hakuna. Yote ni kukichwa yake. Maafa yote yatoka mprovince ni yeye. Hawata banakuwa nauliza ba député provincial. Sio député provincial, tunakuwa nauliza ba député provincial juu ni vile. Lakini mwenye iko na muzigo yote kukichwe ni gouverneur. Na hizi habari msizifungie mecho. Hizi habari zisiwe za kunyamanzia kusema eti gouverneur haizi kuwa hivi, gouverneur vile haizi kuwa msiasa za kusema anaweza kaingiza M23, chanjo sio kuingiza M23. Ndio tuambiane ukweli. Sasa bwana, kama sio vile, wewe unaweza ka priver mtu kukula kisha ukamwambia atakuwa na nguvu. Unajua zambi kubwa mdunia ni nini? Zambi kubwa inatokana na nini? Na tumbo. Ingelikuwa tumbo ikukuwaka kama hakuna mwenye zambi, jua hakuna tuko na fia, jua hakuna weketafia, tunafia tumbo surtout. Tumbo haina mfupa na roho vile vile haina mfupa. Nasikia bana, kama mimi nasema vile papa, siasa zinapitaka munjia zote, na aba batu hawa wa RDF, hawa Wanyarwanda wanakuwaka na mbinu nyingi sana, wanaona umoja na usalama na nguvu za wazalendo na aibu na FARDC yuko nayo, walisha penyeza penyeza njia zote kwa kujisi wasaliti wa waishina wavunja vunja mambavu, waisha vunja mamiguu, waisha vunja mikono zao na akili zao waishaziponda mo, wanajikuta kuna njia nyingine fupi, ifo waangalie gisi tena ya kuintostike pour que wazalendo na FARDC waanze tena kuzozana. Wakati tutaanza tena mareparation mabikao ya kwanza kuikala kuwa negotiate, kuanza kuwapatanisha, na huyu yuko nafanya tena kikao tena kuanza gisi tena ya njama ya kuya tena kubomoa ile mire na iko pale, kudestabilize. Tuwe tunachambua siasa, tuwe tunakumbuka kwa nini wanaweza amua wakamati sheria kisha tena nyuma waivunji. Ni kusema nini? Wapo wanaanza kupenda FARDC na wazalendo wagusane kusudi wa destabilize tena, banaanza tena deja ndio furaha wa M23. Huko nasikia, tuache hizo habari. Hizo franka zitaweza kuingia kwa kuna usalama. Hizo franka zinaweza ingia, mnaweza angalia watu ngapi walishakufa, wazalendo wangapi walijitosha na wanakufa, familia zao zinasaidiwa na wanani? Gouvernement na wasaidia wale wangali wasema na wangana pigania hiyo udongo, na ndio wako naingiza hizo franka, ndio wanatumia hizo franka ziko zinaingia. Kwa nini kwa privé? Kisha sasa kwa hakuna nini? Kwa kuna usalama. Kisha sasa kia recorte franka kwa hakuna usalama. Saba alikosha kimeo vile balikuwa lomba nani?
Balikuwa lomba franka kwa nani? Eske wazalendo biko na ile $1000 yote? Banabeba kidogo, ingine kidogo inaenda kule ku wazalendo. Na effort de guerre gani mko nabasaidia kwayo? Iko vitu ni ridicule. Basikie gouvernement provincial ndiko iko na bloquer effort de guerre, kisha utasikia sababu iko nalalamika vile ma réseaux sociaux ziko zinatambala, waadui wako nasikia. Si ni vitu niko haya, ni vitu ya kuikalia chini chini, na ni vitu ya vizitoka hata kuma media, ni vitu ya kupatia armée haya, ni vitu ya kupatia gouvernement haya. Nani mwanaweza kusikia simi watu wako wanapigana, mi wanaanza lia juu ya effort de guerre, na Kongo iko naingiza franka, gouvernement provincial iko naingiza franka, ile Uvira inaingiza franka ya zaidi na zaidi. Yawezi tumata banaweza bare banaweza kamata ile ligne moja tu ya ba petroli banaacha kumikono wazalendo, ndio tatuma makuta zingine yazingie za kwenda ku nini ku gouvernement central. Gouvernement central inarudishaka 60%, e bakamata mwele 30% baipatie wazalendo, ile ingine 40 yao waipatie gouvernement central. Unasikia gouvernement eske nani wazalendo wanabalomba nini? Wanabalomba salaire, effort de guerre tu, wapatie chakula, dawa, wapatie risasi, wapatie gojo bashi, waisha nao wapigana huko maisha bora, wapo watakuwa na nguvu. Siasa za wanaanza kubaima chakula ni kubadestabiliser. Nilibambia mchunguze vizuri, hao Wanyamurenge walikuja, Wanyarwanda walitoka nini Mabulaya kule Mabelishike mawapi akachangana wanakuja. Nilibambia batacha mshindo, mwe mko nanipinga, lakini mtakia ona matokeo ya hapo. Musifikiri au wakubwa wako wanavifanya na wajui kunafanya, walishaona njia za kuingiza mwadui muuvira zinakosekana munguvu munjia zote. Sasa wanaona kama unataka utese mtoto umunyime chakula, unaweza ukapiga mtoto fimbo kama uko unapatia chakula atakomala, lakini ukamutesa na munyima chakula ule mtoto atakomala. Nani mwashalala njala mara pili mara tatu alamuki kwa mtu atoko mkifungo. Yesu malifanya siku 40 Juni. Yesu niambie ule mwashafanya 40 jours bila kukula, au mtu ufanye 7 jours noko na muzigo uangalie kwa migulu itatetemeka na mashafanya njala tu ya 2 jours au kule na au kule tu kwanza uangalie migulu inatetemeka kifile watu wiko napanda kule milima panda shuka na kukimbiziwa, utakuwa uko nakimbizana na uko nakimbiziwa, uko nakimbiza, uko nakimbiziwa na uko nakimbizana, kisha uime mtu nguvu ya tumbo, unasema uko unamtakia uzima, si manake kuna muua na musiri. Ndeza sema kwa General Ngoma Zito, msicontredire James Kekadui. No, msimcontredire. Wakati unasema banaweza kuna wasaidia kuunité, unaweza tia unité mu téléphone General Papa Ngoma Zito. Unaweza tia téléphone mu nini, unité mu téléphone, uite naona pumuzi mtumbo. Si nguvu ni tumbo. Wakati unasema basaidie na unité hamna besoin ya ma effort de guerre. Hizo siasa muziache. Msikue huyu alisema hivi, huyu anasema hivi, mnajicontredire mwepeke. Itaonekana kuko bamawe biko na katia ngambo yao na wengine bakamate. Ndio kwa mtaanza tena korogana mwepeke. Mko na siasa kisibu hata bakoroganisha. Wakati porte parole wa force spéciale anasema, c'est pour dire que ni nyie bote ndio mnasema. Unasikia? Wakati wewe kiongozi sasa mnashimamia na huyo ndio porte parole wenyu, wewe kiongozi sasa mkubwa unaanza katala, itaonekana huyu ni msaliti, mwanakia kusema vyake peke. Wala wewe peke tena mkubwa ndio uko msaliti, uko na kamata yako kidogo huko unakasia baba huko. Unasema nataka chonganisha tena. Mwangalie mzuri muvi, mwangalie mwepeke wazalendo kwanza, mpeke mtakorogana. Mwingine huku naye anasema vyake. Mwende mu décision tu moja, mutume viongozi papa, mutume viongozi wakutanane na gouverneur na commandant région. Sasa wale wa commandant région eske iko nafika kule kufraude, iko nafika kule kufro, iko nafika kule, iko nake iko natoka kule, yeye kama anamwacha mule pour que juu iko natumika yeye pour que aprive batoto kuchakula, aprive batoto kuchakula, yeye kama anamwacha mule yeye peke na gouverneur, hawatakimbia mule, batalombele ile ma effort de guerre, ile makuta batikamata tena baache hizo muza. Yeye ni mwanajeshi, anajua souffrance ya jeshi général, hawezi accompagner civil comme gouverneur, hawezi maaccompagner manini yake. Na gouverneur asitudanganye kusema ke ministre wa nani wa finance ou bien ministre wa décentralisation ou bien wa nini njo, hapana, yeye njo gara.
Wa député na provincial bale banakuwa sa vile bale ni batama ya franka. Sasa gouverneur anaweza sema waseme bamuévaluer pale, bakisema banamtilia motion pale, banamlomba makuta bile binishia pale, ndio inatuma ile ma province ziko zinaendelea. Unaona kwa kama état de siège juu hakuna mataévaluer gouverneur. Gouverneur ndio kuna wapangia, anamwambia nyet, hakuna matamcha kwa mbanga. Unasikia? Ndio maana gouverneur usiendeende. Aba Banyarwanda aba balikuya swandiza Banyamurenge na bado ba déstabiliser. Unajua mafinancement makuta balikia nayo, mwisho sikia makuta balikia nayo. Ile makuta unazaa bakuziacha mwile province pale. Mwile vile. Zile makuta zitayumbisha usalama mule. Na haitakuwa tu hiyo jambo nilibambiaka bien avant. Hiyo ndio njia. Na hiyo njia italeta na nyingine njia. Pale si banaanza vile. Mtasikia tena huko wenyewe banaanza liali. Vitu vya mko nasema ni vitu vya mko na lialia, mko nalilisha tu batu mpaka marozi na luma, watu biko na comprendre kama tutalia kilio ishapita. Kilio napita, watu biko nalia, magumu inapita, njala zinapita, batu ba comprendre, mauaji napita, vyote binapita. Donc hatuko naitika kama ni vitu gani. Kisha namuita mnataka ongeza kwa vingine. Ile ni souci. Ni souci. Hawa Wanyarwanda basi ba déstabiliser. Basi baingie mulicho. Basi tuprofite mu désordre. Basi tuprofite mu désordre. Muache kusema si bale bwana biko na droit na gouverneur hata tudanganya kusema oh, yeye haiko njo décentralisation. Kinshasa naangalia hakuna. Kinshasa itaangalia kwa hakuna usalama. Sipendi angalia za Bukavu. Gouverneur tenda kamata zile za Bukavu. Mbona Bukavu kunaingia makuta? Njona ba kamata zile za Bukavu. Wale watoto wakitoka pale, mnafikiri vitu vitakuwa tena mzuri? Sasa ile fika kwa FARDC haiko kwa wazalendo. Ndio maana muache batu banateswa, tunateswa, souffrance, masomo inatusumbua, masomo, mahopitali. Batu maana yake uko analipa makuta, so nalipa makuta. Donc so angalie ile mama walimwona jani, sijui tunasema habari ya masomo na vingine. Bandugu, watu banasumbuka. Na bale biko kule nao ni bazazi, biko na batoto. Banasomesha, banakulisha, bana donc nao ni ba responsable. Hayo kusema tu jua alikia ya inchi, manake na njoo manake na mapasho za kwake zote azisababu. No, ifu mko na jua vile mko na waza. Njoo ile kwa kifupi, mujisaidie sana kabisa, mwache ile mahabari ya vile juu itasumbua watu sana. Watu hawatateseka mara pili. Njala isitese watu, magumu inapita pita inapita mpaka mtu ajiuliza kama arudie mtumbo ya mamake mara pili, hakuna, haitawezekana. Juu souffrance inapita. Hakuna mtu afanye nini? Afanye nini? Sasa kutalilia tena ndio nakuta kuna kunyonga. Uko nakimbilia kwa mama, ni mama nisaidie, mama anakuambia kuna mia iko na lakini anakuambia sitakupatia. Si magumu. Unakimbilia kwa baba anakuambia niko na lakini sitakupatia. Kisha utafasa. Unapenda ule mtu aibe. Musikilie wazalendo huruma. Muwasikilie huruma na FARDC bote juu ile chakula kao piki wanaipata bate kula piki. Tuache kufanya ile mawazari. Ile ni mawazari tu tunataka fanya. Tuache ile mamuza. Muache, muache, muache. Sur $1000 mkata $600. Ndio ya retrocession ya nini ya province 400 naenda. Ile mwele $600 kuna bakia 300 inaenda kwa wazalendo, 300 inabakia mu province. Eske haiko makuta? Ma frontiere ziko pale, maporo ziko pale. Maana yake ni mataxi za mabotiki ziko pale, manini mafeki iko pale. Maana yake zile ndio makuta za banaona. Hapana, baache ile mamusa yaba. Baache atuka nani Rajabu mili kabisa sikubaliana na wewe. Amo mule ndani mnakuwa usaliti. Mnakuwa usaliti na uasi unakuwa ndani, muangalie mkwe très vigilant. Nilibambia bale Banyarwanda nilibambia mbele, nilibambia tena nirudili. Batacha na panda mbegu moya, explosion moya ya mabombi tondike, hamta santiri kitu, hamta sababu kitu. Mtakia kumbuka kujifunika bushakuchi. Sawa, tuache ile muza. Tuache. Ujiulize sawa muzalendo mwingine. Swandi za muzalendo, ule kwa muzalendo ule ni rebelle M23. Ule mwanatisa batu ule manini kule maparti ule mwiko wa mangombe mabuzi kubaka watu. Siku ule ni mzalendo. Eske gouvernement anashindwa kumkamata ule deja aisha infiltrer ba nani ba M23? Bale wote ni watu wa kushughulikia na kukamata. Na ule ministre kama ni ministre wa décentralisation, kama ni ministre wa finance, ba mkokote kwa masikio na wazalendo washimamie ile pesa. Washimamie, wasilalishe mecho. Wasilalishe mecho. Zile makuta Mungu nawaza tuko naambiana kweli. Mungu nawazia. Maana gouvernement central habajui kama biko napiga sandami za muvita. Maforfait ndio napigwa mule mu province. Unazana yote ndio nakwambia, anakwambia vitu tena inaendeka sawa. Porque wakase wazalendo. Tuache hizo muza. Ndio tulikuwa kifupi ya kwangu ile. Tuunge wazalendo mkono, tuwakompanye wapate chakula. Ile ni droit, wapate dawa, wapate maji za kunywa, wapate gojo, wapate mabashi. Wako nalalamika papa General Ngomazito muakompanye fyeka adui. Ile ni masemi mazuri ya, lakini kitu ya muhimu ile ya kusema seme wakipima kuingia barabara si watakutana bahibu. Unasikia ni langashi gani? Ya kuogopesha mtu mwenye na silaha na mwenzako kwa silaha utamuogopesha na nani mwenye na mwili ya chuma au mwili ya plastiki ya nini ya buterezi ya itaingia risasi. Ile ni malangaje politiki, malangaje za mubaya za kumapiganisha. Kisha mko anambia kama iko wadu yule. Sio utaambia sema matapimaka afikia fasi fulani tunakuitia hibu. Huko unaambia hibu. Hibu ndio maana yake ana mwili. Mwenzake iko na bunduki na iko na bunduki. Sio uko nasema vile maana uko na bani nini? Sio uko na ba explose madega. Uko na ba expose madega. Mtu mzima, watu wazima wanaweza mseme maneno ya vile. Ule mseme hapana, ni yote mko watu wa nyumba moja, tuangalie sasa kubasensibiliser, tuangalie sasa kuwapatanisha. Ewa ni tukua tumie kidogo. Mulisha wina matumizi yenu zinavimba. Niite wale watoto eski kama uko pale. Muta centraliser makuta, huyo mtakongola makuta, mtatia taxe kwenye hakuna watu. Bapime watoke pale. Tuangalie kama mtabakia mko nalipisha taxe wapi. Si mnakuja kwa Baraka. Na wengine kwa la Burundi, Burundi mko alomba taxe wapi? Mwache ile maziaka. Mko nasikia watu wenzenu huruma. Na biko na watoto, biko na mama, biko na nabo ni ba responsable. Tuache ile muza. Gouverneur mwe peke kwanza, ndio nilikuwa naambia kama mna huruma. Mwe peke kwanza binafsi. Munaweza kuwa na mafozo ni mfuko. Mwe peke nyuma mnasema tusaidie hapa watu. Kwa volonté yetu, apare kwa za gouverneur, za gouverneur za nini za provincial, za vile ya Uvira wala zile za makaribira. Mwe peke. Sasa kwa ile roho mnaonesha sisi mnaweza kusema mfuko wenu tushe makuta. Ndio maana kwa wale Banyarwanda biko tushindia amuru. Eske bobi kwa mabulaya kule maybe kuna kutusi kila nyumba, kila familia, kila kichwa ya mtu $100 $100 wanapatia wale babwana. Kisha mko sasa mtaweza vita na mna umoja na mna upendo. Meme gouvernement central haikuwa na droit ya kurecevoir hata 50 francs wakati hii. Kama biko na droit kwenda bandi barekipelekwa Bukavu. Bakamate kwanza ile Bukavu. Ndio banze centraliser makuta. Tuache kona nina appuyer bêtise. Ile ni bêtise tukwa hata appuyer ni kupakala zambi mafuta. Hakuna hata taxe mwene za toka mule mwe wakati. Mimi kisha sasa naweza sema hakuna ile makuta yote ni ya kusaidia wagonjwa, wanaweza kuwa naumia, wanaweza kuwa na kufisha, wanasaidia watoto bibi yao. Ndio kuleta nini? Ndio ya kuleta nini? Umoja na upendo na kutia nguvu tena kwa wengine bibi pembeni bafuatilie. Ba general ba mingi washakufa pale, familia zao iko naangalia na nini? Ukipatia mtu ng'ombe tano maana yake ndio maisha yote yanaisha pale. Wakati hii hapa biko kufro wanapasha kuwa napata misaada za province, ba bibi yabo, ba mama yabo, ba mama yabo, ba bibi yabo, batoto yabo banasoma kwanza, wanaprofite ile italeta bengine banakia banakimbia, banakia banaingia, wanasema hata mtu anakufa kule mimi gouverneur iko nafahamu iko afaka mimi makuta mzifunge msibe Kinshasa. Kinshasa ziko ndafanya hakuna zingine province Nord Kivu na Sud Kivu tunyo kwa centraliser makuta njoko kwa vita kuko vita mkoa wanyang'anya na idogo itawasaidia muibebe tena Kinshasa. Mwache mawazare vile. Kinshasa maana yake na sababu kama kuna resistance inaweza kutoka kule babebe. Mwenye mko na babebe yazo na zingine mnabeba mabulaya na zingine mnda panga manyumba mabujumbura. Eh bwana, msikuwa alumisha tu maroho. Hii ni vitu kwa alumishana maroho. Msikuwa alumishana maroho, mwache kwa alumishana roho na kutiana mabilonda kuma mioyo. Mwenye wake haiko kule vita pale ndio kasema. Nani mtoto wa gouverneur mwenye yuko pale? Nani bibi yake mwenye yuko pale? Nani mtoto wa ministre hata mwa yuko pale? Si wote washavuka na kama mama biko Bulama yake uko Bujumbura. Uko unasikia? Kisha mimi batoto ya baba makana biko pale, batoto ya kutumba biko pale, batoto ya fulani biko pale, batoto ya bale ba soda wote ba James wote biko pale, majamaa zao na wengine baisha kufisha. Na wengine wazalendo waisha kufa. Ile mafamilia yako naangaliwa na banani. Sababu yao biko mikono kwa machafu biko na ushatama sombe. Lakini mwe mko nakula mafranka manini kisha mko na bakatalia wasipate. Mwache ile maziaka. Mwache ile ziaka. Na mie si appuyer na si manake na si encourager tele kwa sababu asime oh hapana, baba patie dans les médias.
Batuachie fujo, baache batoto bapigane, watukombole. Ule mbapatie effort, baangalie mbapatie morale ya kusudi baende bagombole Sange, Luberizi, mpaka Manyola kule Mabukavu, juu tupate makuta mingi. Mko nagombania ka nini kalicho? Mko na tembo, mimi mko napenda mkamate kutembo kwa licho ndio mtoshi. Amuoni kama vitu kwa fa biko vya kisawa? Njo ile habari niko pale. Mimi sina mingi ya kusema, ni tu nitafanya commentaire na ingine nitaka kuongezea habari za ba RDF. Aba RDF batawapiga masanction na masaki masanction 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 na batasinye makoro na makoro na habatatoka, batakuwa natujue tu role, batakuwa natucheza tukabumbu, na anatoka wanarudi, wanatoka mchana wanarudia usiku, kama tu yabapiga hivi tutatufikisha mpaka hata mu 2050. Banatoka kule banakia na sinye tena, banaongeza tena kikosi, banatoka kule banakia hii manini ya marumbano mko asiese ba M23 banani ba Nyamurenge na Banyarwanda biko na koroga mateatre kutujue ma psychologie hao wanakuwaka wanapenda bamwa babaki huku na wengine babaki huku, wanaona kwa kukianguka bale biko kwa wanaitisha wenzao, wakiona kule kuna patikana kule ndio wanaenda jipata, ndio wanatembea kuletea mashida. Ndugu zangu, tuangalie sasa kubomola ile mafro, tuangalie sasa kubomola ile mafro, tusichunge cessez-le-feu. Unajua siku nachezekana cessez-le-feu iko nafanya Rwanda iko ndasinye makoro kule, inaambia M23 musogee na shie huku na shie gisi kwa fanya hiyo cessez-le-feu itacheza théâtre na shie huku cessez-le-feu iko ndio ku FARDC me kwa Wazalendo ndio sinabo iko kule cessez-le-feu iko ku RDF me haiko ku M23 huko na mateatre iko nachezekana na ndio kabumbu kwa chezekana vile, kisha mwanze décourager wazalendo, kisha FARDC zatufunzani hata baibu njoo baibu kwa wakienda bopeki batasema baibu banda tena violer cessez-le-feu, mais wazalendo biko na couvrir mingi, tuko tunaambia na kweli abana bo nguvu lakini biko na roho na biko na amuri ya nchi yao. Nguvu yabo ni nini? Abana nguvu ni kupitia nini? Juu abana ile mamisioni, abana ordre. Mais biko na nguvu juu biko na cœur dur, biko na nguvu juu biko na amuri ya nchi yao. Merci.
Bwana mtangazaji, baba la baba Akili Kabonga, mzee wangu wa Suma, mambo kama haya inaleta huzuni sana. Vraiment nafata hii information ya saa 9. Ni vraiment inaleta huzuni sana. Ya huyo papa mwenye analalamika hapo kwenye runinga, ukiona mtu analalamika maake mambo ilishapita kipimo, maake balishashindwa gisi ya kufanya. Unajua hao watu wako wanajitembeza kubaka, kupora vya watu, kufanya kidnapping, hao ni wa M23, sio wazalendo. Mutu mubaya yeyote iko anajiingiza mujina ya kizalendo kusudi apate gisi ya kuiba na kuharibishia wazalendo reputation. Huyu anayejiita Ndururu huyo wamushikie mupango. Nasikia anajiinua kabisa mumungini, na sio ye peke, wanatumika wengi. Kama unaona vile iko anafanya hiyo mabaya na anayafanya hadharani mumacho ya watu, na anayejiita seni mzalendo, huyo sio mzalendo papa. Wakongomani wenzetu, huyo sio mzalendo anayepora mang'ombe, mambuzi, anabaka, anabeba babwana, kisha anaanza omba pesa. He, chambula chako vile uko nasema, mwisho wa hii vita patakuwa hukumu, na anayejijua kama aligusa kwa kitu cha moto na aliangusha kichwa cha moto akamwanga damu ya moto, ajue mwisho wa hapa patakuwa hukumu. Wajinyanyue wapande washuki kwa hii wakati, lakini kuna siku watafika mwisho tu. Basi hatuna mengi ya kusema, tulishachoka na hatutachoka, tutasema tu, ila tunasema madogo. Maneno ya kusema ni mengi, lakini muda njo mchache. Asanteni.
Haya, huo ndo mwisho wa matangazo yetu kupitia Baraka 1 TV. Mengine tukutane majira ya saa 12. Ya tukutane saa 12 ambako utakutanana na mambo mengine mengi tu. Mimi ni ndugu yako the one and only town DJP. Bye bye.